Guys, breaking news. Wacheni niwaambie kitu iko hivi guys. Unaona hii story ya Sammy Kioko imenifunza mambo mingi sana. Kwanza wacheni tupee Tom Daktari maua yake akiwa angali ako hai, akiwa anaiona. Sammy Kioko, congratulations and what you did was marvelous. Yani kile ambacho unaomba Sammy Kioko Mungu akupee. So guys, iko hivi. Sammy Kioko from the scratch wameanza akiwa na Tom Daktari kutoka zamani za kale, walianza comedy yao wakiwa wadogo, wakiwa yani, ukiangalia video zao za kitambo utashangaa sana, and for now they have been together. And guys, ile kitu yenye nimefurahia sana ni ya kwamba Tom Daktari after Sammy Kioko kushikwa na hii scandal, he has been there for him working together mpaka hata time ya maandamano tunaona Sammy Kioko na Tom Daktari hapo nje ya ofisi ya governor, mpaka Sammy Kioko anakuwa arrested na Tom Daktari anakuwa arrested. Tunaona tena after Tom Daktari kukuwa released, bado anaenda kutafuta mahali Sammy Kioko ako na anamfuata all the way from Athi River to Kangundo level 4. Anatoka from Kangundo level 4 after kupata Nicola Sammy Kioko hayuko hapo, anaenda all the way to Nairobi West Hospital. Is that not a true definition of a friendship? Before tuendelee, je, wewe uko na rafiki mzuri, rafiki genuine kama Tom Daktari? Hmm? Uko na rafiki kama huyo? Ama wewe ni wale marafiki wa wanakutumia kama gugu, kama yani wanawasha gugu. Wakishafika mahali walikuwa wanaenda, hiyo gugu hata wanaizima, hata hawataki kujua. Unatumika kama umbrella wakati kuna mvua, ama ati unaona mtu wakati ambao kuna mvua ndio anatafuta mwavuli yake mahali aliyekanga, anaipata na huko chini ya kitanda, inamsaidia hiyo mwavuli. After that anarushanisha hiyo mwavuli mvua ikishaenda. Usitumike hivyo my friend. Kuwa na ule rafiki mwenye kukikuwa na ngiza anaingia kwa ngiza na wewe, okay? Kukikuwa na shida yoyote unapata ako hapo. Na before tuendelee guys, acheni niwapee ka story kangu before niende Saudi Arabia. We, mimi hakuna mtu alinisaidia kwenda Saudi Arabia na sikuwa najua mambo ya agent ama nini. But guys, it's like I was inspired by Holy Spirit. Niliambia Mungu akinisaidie tu niende Saudi Arabia. Lakini guys, kwa mitandao nilikuwa naona vile vitu huwa zinafanyika huko. Hmm? Guys, leo tunafanya video na kabebi. So nilikuwa nawaambia aje before niende Saudi Arabia. Mi nilikuwa nasikia vile Wakenya wanauliangwa huko, vile wanaoshanga nyoka, vile huwa wanalala na dogi, lakini niliambia Mungu, Mungu, kama Wakenya wanaendanga kuosha nyoka huko na wanapata pesa, unawaona Kenya wanarudi tena huko, mbona mimi pia nisiende nioshe hizo nyoka nipate pesa? And that is definitely what happened to me. So guys, yani mimi niliomba sana Mungu anisaidie tu na kazi, anisaidie tu na kazi mzuri na boss wazuri huko Saudi Arabia, unaona. Lakini that is definitely what happened, but friends were there to support me. Hmm? Okay guys, I'm sorry. So nilikuwa nawaelezea but guys, before niende Saudi au marafiki only three, two, three friends they were there for me, na mimi huwa nawataja kila saa. Kulikuwa guys na huyu mama anamuitanga Mama Breden ama Caster, yani they were there for me. Yaani huyo mama mimi nilikuwa nalala chini completely, hata sikuwa na stima, saa hizo nakaa Nairobi, sina hata rent, sijui nitalipa na nini eh? So that madam She used to pay me a visit. Na ni songo, ni kasongo fulani hapo. Hata akakuwa kanaona hiyo songore. Kalikuwa kanakuja sometimes kananiekea token, sometimes kananiletea food. Alafu kuna mwingine alikuwa anaitwa Mama Gracie, ni wa Kitui County. Aka kengine ni kama Machakos, huyo ni wa Kitui County. So alikuwa na guys, alikuwa ananiletea chapo, ananipikia, ananiletea, ananiuliza how is the going, like that madam were there for me. Alafu kuna huyu mwingine alinipeanga rent, nikalipa nyumba. Anaitwa Mama Mutheu, ni wa Machakos County, Matuu. Yani she was just there for me. Mpaka nakonda ananiuliza mbona umekonda hivyo, shida ni nini? Eh? Ananiuliza what's the problem? Why? Mbona umekonda na huku kuwa hivyo? Mi nanyamaza tu namdanganya, sijui ni nini inanipeleka vibaya na najua tu vizuri. Yani guys, before niende Saudi Arabia I was fasting. Yani nilikuwa na fast, nilikuwa naomba wewe. Nilikuwa naenda church, nilikuwa naenda AIC. Nilikuwa naomba, nilikuwa naenda AIC Pipeline ya kwa Abraham, Bishop Abraham. So nilikuwa naenda hapo guys, naomba, naomba maombi ya jioni, naenda kufast na fast. Eish, mpaka nikakonda. So to cut the story short guys, in this life make sure uko na rafiki hata kama ni mmoja, a genuine friend. Because marafiki wale wenye nimeona wa Sammy Kioko ni only one, Tom Daktari. Forget about these politicians wenye wanaenda hapo wanajifanya ati wanapiga picha na Sammy Kioko. Forget about them. Hao walikuwa wapi Sammy Kioko wakati ambao walikuwa wanaitisha pesa? Ati unawaona sahii ndio wameanza kutokelezea. Waende wapige picha ndio wa seek sympathy, ndio muwapee kura zenu. Tutawapea kura tukiona Sammy Kioko amerudishiwa hiyo 19 million. Hata Wavinya Ndeti anaenda home. Mwambieni tu hivyo. Wavinya Ndeti ni mnyama anaenda nyumbani, kwani mnamuogopa? Yi? Anaweza fanyia kijana wa wenyewe aje? Mnajua huyo kijana he was totally tortured. Like huyo kijana alikuwa mzuri lakini saa hii hawezi tembea, ni kiwete. Mnamwambia tena aanze from the scratch, ataanza aje wakati ambao mshamfanya akakuwa kiwete? Mumemvunja mbavu, mumemvunja huku kwake hawezi zaa, mumemvunja mguu, kichwa ilikuwa na blood clot. Mnafikiria huyo kijana alisikia aje? Uchungu manzi. Na alikuwa anapigania haki yake. Anyway guys, mimi nilikuwa nawaambia mkuwe na marafiki wenye wanaweza wasaidia wakati wa shida. This goes to Tom Daktari. May God bless you. Bye.